Mimi kwa majina naitwa Ali Mwenye Ali, mwenyekiti wa kata hii ya Bomambuzi. Baada ya kujitambulisha, kama ulivyoniuliza mchakato umeendaje wa zoezi hili la uchaguzi, zoezi hili la kuchukua fomu na kurudisha fomu, niseme awali ya yote, kwanza zoezi hili limefuata taratibu zote kwa maelekezo ya kanuni ya chama. Lakini napenda niwashukuru wanachama wa kata ya Bomambuzi, kwani baada ya tarehe ilivyofika ya kuchukua fomu na kurudisha fomu tarehe 14, ofisi hii ilikuwa wazi na katibu alikuwa yuko hapa kwa muda wote kwa ajili ya kusubiri mwanachama kuja kuchukua fomu. Lakini cha kushukuru ni kwamba wanachama hao wameona kwamba hakuna sababu ya kuchukua fomu, kwa sababu aliyechukua fomu ambaye ni Juma Raibu aliyekuwa diwani aliyepita alikuwa anatosha. Kwa hiyo wameona kwamba hakuna sababu ya kuweza kuendelea kuchukua fomu. Lakini pia kwa nini wamesema anatosha na kwa nini Juma amechukua fomu peke yake? Juma alikuwa ndo amemaliza muda wake wa udiwani, lakini ana mengi ambayo alikuwa amefanya ambayo wananchi wameyaona. Kama vile sasa hivi tukitoa mfano wa mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni rais wa nchi hii, amekuwa mgombea pekee, lakini kilichozingatiwa sana ni yale ambayo ameyafanya pamoja na kanuni ya chama. Lakini yale aliyoyafanya vile vile kila mwanachama amekuwa yuko radhi kuona kwamba asimame peke yake. Na wanachama na wa kata ya Bomambuzi na walichukua mfano huo kuona kwamba Juma aliyoyafanya yanatosha kabisa kuweza kusimama mwenyewe bila ya ku. Lakini pia katika kusimama peke yake, hili linatujenga sisi kuweza kuondoka katika makundi, kwa sababu tutakapokuwa na wagombea wengi na tukaingia kwenye kura za maoni, hatimaye tuna chama kinakatika, hatuwezi kujua tutamaliza vipi, lakini lazima patatokea makundi. Kwa makubaliano haya na maamuzi haya, basi chama kata ya Pasua itakuwa kiko vizuri katika uchaguzi unaokuja, kwa sababu tuna mgombea mmoja na makundi tutakuwa hatuna.
Tuko na Juma Raibu ambaye ni diwani mstaafu wa kata ya Bomambuzi, lakini kwa taarifa tu ambazo tumezipata ni kwamba hajapata mpinzani mpaka sasa kutoka katika chama chake, kwa maana ya kwamba watiania katika nafasi ya udiwani katika kata ya Bomambuzi. Ni mara chache sana ama ni nadra sana kusikia mtu anapita hasa katika vyama akiwa hajapata mtiania mwenzake ama mpinzani ndani ya chama. Lakini tukataka tufahamu kutoka kwa Juma, pengine hili yeye amelipokeaje? Mheshimiwa Juma, habari za kwako?
Habari za kwangu ni salama kabisa ndugu mtangazaji.
Katika kata ya Bomambuzi mpaka sasa hakuna mtiania yoyote ambaye amejitokeza katika Chama cha Mapinduzi katika kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya udiwani katika uchaguzi ujao. Hili umelipokeaje kama diwani mstaafu?
Ni kweli kabisa, leo asubuhi hii nimepata taarifa kutoka kwa katibu wangu wa chama wa kata na mwenyekiti kwamba mpaka wanafunga ofisi jana saa 10 hapakuwa na mtu yoyote au mwanachama yoyote ambaye alikuja kuomba fomu kwa ajili ya uongozi kwenye serikali kwa maana ya udiwani kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi. Na hii yote imenipa faraja, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru wanachama wenzangu wote wa kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi, kwanza kwa kuniamini, lakini pili kwa kunipenda na kuniomba niendelee kuwaongoza katika kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi. Ninajua nina deni kubwa sana dhidi ya Watanzania wa Bomambuzi na deni kubwa sana dhidi ya wanachama wenzangu wa kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi. Ninajua haya yote yamefanywa kwa upendo mkubwa sana wa wanachama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanajua mimi ni kijana wao, ni mpenda maendeleo wao, lakini pia wanajua bila kushirikiana na wao hatuwezi kufanya maendeleo katika kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi.
Lakini wewe umechukua fomu?
Nimechukua fomu na nimerudisha fomu kwa wakati kwenye ofisi yangu ya kata kama ambavyo mmeipitia pale na kuiona.
Watu wengi walidhani pamoja na vitu vingi ambavyo ulikuwa ukivifanya na ambavyo pia vimekuwa vikikupa umaarufu siku baada ya siku, kwamba pengine ilikuwa ni njia sahihi ya kujiandalia kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Hili limekuwaje na kwa nini hujaamua kuchukua ya ubunge ukaamua kubaki katika ngazi ya udiwani?
Ni kweli kabisa, mimi nimepigwa simu na watu wengi sana, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa vyama na viongozi mbalimbali na wananchi mbalimbali, wanyonge, matajiri na kadhalika. Wote hawa walinipigia simu wakiniomba nichukue ridhaa ya kuchukua fomu ya ubunge katika manispaa ya Moshi. Lakini kama ambavyo mwenyekiti wangu wa Chama cha Taifa amesema, vijana wengi wa Tanzania wengi wamekuwa na uchu wa madaraka, wamekuwa na tamaa za madaraka. Mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi. Ninaamini uwezo wa ubunge nilikuwa nao, lakini kwa kuwa yako mengi ambayo napaswa kuyafanya katika ilani ya uchaguzi ya 2025, yako mengi ambayo napaswa kuyasimamia ni yakamilishe, nikaona si vyema nikawaangusha Watanzania wenzangu hususan wa kata Bomambuzi kwenda kukimbilia fomu ya ubunge, na wakati tayari udiwani wangu bado ninahitajika na Watanzania wenzangu wa Bomambuzi ili niendelee kuwatetea. Kwa hiyo nikaamua niachane nayo. Ninajua wako wengi wamenipigia simu kwamba nimewaangusha, lakini niwaambie sijawaangusha. Bado mimi ni kijana wao, nitaendelea kuwatumikia na Mungu akipenda siku zijazo, Mungu akipenda ninaweza kupewa nafasi hiyo ambayo wanaitaka ya ubunge. Lakini mpaka sasa ni diwani wa manispaa ya Moshi mstaafu na nitaendelea kuwatumikia kinaga ubaga ili niendelee kuwaletea mabadiliko ya uongozi na mabadiliko ya kimaendeleo katika manispaa ya Moshi. Ni wameamua kuniamini, wameamua kuchukua fomu mimi niwe diwani wao katika kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi. Kwa hiyo mimi nafasi hii nitaitendea haki, sitakuwa na uchu wa madaraka wa nafasi nyingine yoyote zaidi ya kuwa diwani wa kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi ili niendelee kupambana na shida za Watanzania. Na hii yote ni kuungana mkono na Mheshimiwa Rais Magufuli kuhakikisha kwamba vijana wengi wamekuwa na tamaa, lakini mimi sina tamaa yoyote ya uchu wa madaraka. Nitaenda kupambana na kata Bomambuzi ili nipaze sauti kutetea shida za Watanzania wa Bomambuzi. Lakini mimi kama diwani, nikiwa diwani wa manispaa ya Moshi, nina kofia nyingine kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo nina jukumu ya kuenda kupambana na shida za Watanzania popote pale katika mkoa wangu wa Kilimanjaro. Siwezi kuona bibi kizee ananyang'anywa ardhi yake, mfano kule wilaya Moshi vijijini, bibi kizee ananyang'anywa haki yake kata nyingine ambayo inaongozwa na watu wa Chadema au hata watu wa CCM. Ni lazima kwa uelewa wangu niingilie kati ili haki itendeke. Sijaingilia kati kumnyang'anya mtu posho zake, sijaingilia kati kumnyang'anya mtu mshahara wake, sijaingilia kati kumnyang'anya mtu uongozi wake. Nimeingilia kati kwenda kupambana na shida za Watanzania wenzangu pale ambapo zinakwapuliwa. Kwa hiyo nitaendelea, niwe diwani nisiwe diwani, nitaendelea kupaza sauti kupambana na shida za Watanzania wote ambao ninaona kwa namna moja au nyingine zinaendelea kukwapuliwa. Cha msingi sio jurisdiction, yani sio eneo tu ulilopangiwa. Nikisikia Njoro kuna shida, nikisikia Bomambuzi kuna shida, nikisikia Moshi vijijini, nikisikia popote kule ambapo kuna haja ya msingi ya mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni mimi hapa kuliingilia na kupaza sauti, naweza kwenda na kulipambania ili haki itendeke. Cha msingi sijavunja sheria, sijavunja kanuni, haki ya mtu itendeke na ifanyike kwa wakati.
Kwa majina mimi naitwa Mzee Zuberi Juma Nyangasa, ni mkazi wa hii kata Bomambuzi. Baada ya kusikia kijana wangu huyu Juma Raibu ameweza kupita bila kuwa na mpinzani ya aina yoyote, nimeona aheri mimi mzee kama mimi inabidi ni tumuunge mkono. Hakuna zaidi ya Juma Raibu. Kwanza kabla hajawahi kuwa diwani, alishawahi kuwa, alikuwa ni mtu kijana mzuri sana, yuko karibu na bila kuchagua kabila, dini, chama, na ameimarisha Chama cha Mapinduzi. Chama sasa hivi ya Mapinduzi iko vizuri gado kata hii ya Bomambuzi. Pili, naomba huyu bwana aweze kwenda mbele zaidi ya hii ya hapa udiwani tu. Kwa sababu gani? Ni kijana bora, anasikiliza wazee, vijana wote kwa ujumla. Lingine, namwombea rais wangu Bwana John Pombe Magufuli, naomba sana kama kungeweza kuwa na uwezekano, huyu ni rais mfano wa Afrika. Afrika hakuna rais kama huyu. Kama kungekuwa na uwezekano, mimi nilikuwa nafsi yangu naomba kama sio kuogopa katiba, aendelee kuwa rais wa nchi hii milele. Hilo mimi ndio la kwangu la mwisho. Lakini kijana wetu Raibu vile vile namwombea kila la heri huko anakokwenda aweze kupata ushindi, na ushindi utapatikana tu.
Kwa majina naitwa Maua Salim Katambo, Mimi ni mwanachadema najulikana, lakini inabidi tumuunge Juma Raibu mkono. Kuanzia nimezaliwa, hospitali ya Pasua nimeikuta chakavu mbovu. Juma alivyoingia kwenye uongozi kwa muda mfupi, hospitali imebadilika, haina tofauti na KCMC. Barabara zimewekwa lami, lami inateleza, kupanda mwenyewe unasikia raha kwa sababu ya Juma Raibu. Kuna viongozi waliopita na waliopita hawajafanya kitu chochote. Juma alivyoingia, Juma kaingia, amefanya kazi. Juzi kati mama watu alikuwa anadhulumiwa kiwanja, anafukuzwa, akaenda kulalamika kwa Juma. Juma kalisimamia hivyo mpaka kwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi. Mama watu karudishiwa kile kiwanja na sasa anaishi na familia yake. Mama watu akwambia amekata mikonge na mikonge, mapori na mapori. Leo hii alikuwa anadhulumiwa na serikali, viongozi wakubwa wapo. Lakini Juma ni mtoto mdogo tu wa juzi, lakini kafanya mambo ni mengi mazito. Mimi naona kwa hili ni Chadema na msapati Juma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.